Back, several villages in Salgaa, Nakuru County have been submerged in rain waters following heavy rains that continue pounding different parts of the country. Residents have been forced to use small generators to drain waters from their homes so as to salvage valuables. KTN News' Alan Ochanda is in Wakarimu village and joins us live for more details. Alan, rains continue pounding different parts of the country. What is the situation where you are?
Well, Michelle, good afternoon to you. Indeed, we are in Wakarimu village in Rongai constituency. This is Nakuru County, where some 40 families have been affected by the flooding waters due to the heavy rain that continues to pound different parts of the country. But remember that Rift Valley region has been most hit here by the floods. And so we've caught up with some family members who've been affected by the waters. Remember that last night several houses flooded with water, and they were just struggling to salvage whatever they could. And remember that most of them have even been forced to just dig holes in those houses. Remember that most of them even stay in rental houses, but they have been forced to dig holes on the walls to ensure that the waters can now be drawn outside, drained outside rather. But also remember that some have also just resolved to using small generators to ensure that they drain the water that had actually stagnated in their compounds. But we've just caught up with some of the family members. Maybe Ndugu Samuel Ngigi, ukuje tu tueleze. This is his house. It's been fully submerged in the waters. He can't access anything here. He says he's been unable to salvage any valuable here. So ndugu, pengine tueleze ni kipi ambacho pengine kimeharibiwa hapa na maji ilikuwa saa ngapi?
Ilikuwa mwendo wa saa.
Pengine uanze na jina.
Majina yangu naitwa Samuel Ngige. Mimi ni mkaaji wa huku, pale ndio kwangu. Ilikuwa mwendo wa saa 11 hivi tukaona maji hapa inaendelea kuongezeka kwa hii mtaro. Kumbuka kuwa huko Mau ndio hii maji huanga inatoka huko Mau, na mvua wakati inanyesha kule juu, mvua kubwa, maji huanga inateremka huku. Sasa ilikuwa maji nyingi sana, tulikuwa tunaona tu inaendelea kuongezeka, inaendelea kuongezeka kidogo. Sasa tukaamua tuanze kuzuia zuia. Sasa vile tulizuia zuia, ikaenda out of hand, ikaanza kuanguka ndani ya kuanguka kutoka kwa mtaro. Sasa inaenda kwa manyumba, inaenda wapi? Tukaamua tu acha kila mtu aende aokoe kenye yako naye.
Na pengine nini ambacho kimeweza kuharibiwa katika ile nyumba? Pengine mifugo imeweza kufariki ama nini ambacho kimeweza kutota maji?
Mifugo zangu yenyewe niliweza kuokoa, lakini mahindi iliharibika karibu gunia 5.
Na kwa hivyo una mpango upi? Kwa sababu tumeona wengine wakitumia generator kuweza kutoa maji ndio warejelee pengine maisha yao ya kawaida.
Juu sasa mimi sina generator na sina nguvu ya kipesa ya kutoa hayo maji, labda nitaiwacha tu mpaka siku yenye itakauka peke yake.
Naam, shukran. Pengine ndugu, ukija tu pengine tueleze wewe pengine umeathirika vipi na maji haya, kwa sababu wenzako tunaona kwamba ameweza kuathirika vibaya sana. Pengine ukianza na jina lako.
Kwa majina mimi ni Thomas Kabesa na ni mkaaji wa eneo hili la Wakarimu ambayo ni Rongai. Na mimi nimesema ya kwamba hii maji imetusumbua kwa muda, na hii ni mara ya tatu mimi nikihesabu tangu nihamie hapa, na sijamaliza miaka 10 hapa. Kwa hivyo mimi naona hii maji vile inakuja itaendelea kuleta hasara zaidi, sababu mimi naona inabeba mimea inaenda naye, ikiingia kwa nyumba inaleta hasara, hata ile kitu mtu uko naye huwezi pata tena. Kwa hivyo nilikuwa naomba ya kwamba kama inawezekana, sababu hii maji mimi nikiangalia ni is manageable kulingana vile mimi naiona kama MCA wetu, na tunashukuru sana kwa sababu tunajua is very able, Bwana Mutai wasaidiane na ndugu wetu Honorable Bwana Raymond, wakisaidiana sana na county ambaye our senior able Honorable Lee, nafikiri hii kitu wakiweza kuspot kwa wakati huu na wa react on it, nafikiri hii janga hatutaliona tena, tutakuwa safe from now henceforth.
Naam, asante sana.
Thank you.
Well, Michelle, those are just the sentiments of some affected victims here, and we shall be, actually, it's a story that we've been keeping an eye since morning, but remember that it's not only here in Salgaa, but also in Naivasha, where several residents have been affected. Also, some part of the Narok Nakuru highway has been affected and has been washed away, some part of it, and so just hampering transport on that road. And so it's a story that we're still keeping an eye. But Michelle, don't take an issue with my mask that is actually now just sagging, but we are just ensuring that we keep safe and ensure that no virus or no droplets of saliva just come from our, they cannot really affect, really access maybe our noses and eyes here.
Absolutely. Indeed, an unfortunate tragedy there in the wake of the COVID-19 pandemic. KTN News, Alan Chanda, live for us from Salgaa, Nakuru County.